Mwanga wa taa za gari la polisi uliingia moja kwa moja ndani ya sebule yetu. Askari walizunguka nyumba kwa haraka huku wakielekeza silaha zao upande wa mlango. Mmoja wao alipaza sauti tena. "Juma, jisalimishe mara moja." Ndani ya sekunde chache, hali ilibadilika kabisa. Juma aligeuka kumtazama James. James naye alimtazama Juma. Wote walikuwa kimya. Nilihisi kama muda umesimama. Niliweza kuona vita vikubwa ndani ya moyo wa mume wangu. Mbele yake hakukuwa tena jambazi tu, alikuwa ndugu yake wa damu. Lakini pia alikuwa mtu aliyekuwa ametuletea mateso makubwa. "James," nilisema kwa sauti ya chini. Hakuniangalia. Macho yake yalibaki kwa Juma. "Unanipa?" Juma aliuliza kwa sauti nzito. James hakujibu. Askari walizidi kusogea karibu na mlango. "Toka nje, mikono juu!" Watoto wangu walianza kulia kwa hofu. Nikawakumbatia haraka. Juma akapiga hatua moja kurudi nyuma. "Najua utanisaliti," alisema kwa uchungu. James akatikisa kichwa. "Si swala la usaliti, ni swala la makosa uliofanya." Juma akacheka kwa uchungu. "Makosa yangu? Na ya waliotutenganisha je?" James alibaki kimya. Mimi nilijua huu ulikuwa wakati wa mwisho wa kufanya uamuzi. Nikamwambia James, "Chochote utakachofanya leo kitabadilisha maisha yetu milele." James alinigeukia kwa sekunde chache. Machoni pake niliona maumivu makubwa. Kisha akamgeukia Juma. "Nitakuokoa leo, lakini si ili ukimbie." Juma akakunja uso. "Unamaanisha nini?" James akasogea karibu naye. "Utajisalimisha mwenyewe. Nitahakikisha unasikilizwa, lakini lazima ukabiliane na ulioyafanya." Juma akakasirika. "Sitafungwa." Akasukuma meza kwa nguvu na kukimbilia dirishani la pembeni. Askari waliposikia vurugu, walivunja mlango na kuingia ndani. "Kaa chini!" Juma alijaribu kuruka dirishani, lakini James alimkamata kwa nyuma. Wote wakaanguka chini wakipambana. "Achia!" Juma alipiga kelele. "Imekwisha Juma," James alifoka. Walipigana kwa sekunde kadhaa mpaka askari wakawafikia. Walimvuta Juma pembeni na kumfunga pingu. Juma akiwa chini, alimtazama James kwa macho ya hasira na huzuni. "Leo umenisaliti kama baba yetu alivyonisaliti." James alisimama akihema. "Hapana, leo nimejaribu kukuokoa kabla hujajiua kabisa." Askari walimtoa nje. Watoto walikuwa wakilia. Nikakaa nao chini nikijaribu kuwatuliza. James alisimama mlangoni akimtazama ndugu yake akipelekwa kwenye gari la polisi. Nilimfuata taratibu. "Umefanya jambo sahihi," nilimwambia. Lakini James hakujibu. Alisema neno moja tu. "Hii bado haijaisha." Nilishtuka. Kwa nini? James akatoa ile bahasha ya zamani mfukoni. Ndani yake kulikuwa na karatasi nyingine hatukuiona awali. Aliinyoosha mbele yangu. Ilikuwa barua ya baba yao, na mstari wa mwisho uliandikwa, "Msipigane, adui yenu halisi si mimi." Nilihisi baridi kupita mgongoni. Kama si baba yao, basi nani alikuwa ameiharibu familia yote?